Kaunti ndogo ya Ruiru wamejawa na bashasha baada ya shule mpya ya msingi ya umma kufungua milango yake kwa wanafunzi. Shule hii imejengwa ili kuwezesha watoto kupata elimu kwa urahisi. Mweni Mwema anatueleza zaidi.
Mara nyingi tunakuanga na plan B.
Shule ya msingi ya Manguo katika wadi ya Kiuu ilijengwa na serikali ya kitaifa kwa kushirikiana na hazina ya ustawi ya maeneo bunge Ruiru na tayari imewasajili wanafunzi 300. Shule hiyo ambayo ipo kwenye eneo la ekari 3 ilijengwa ili kuimarisha shule za msingi za Mwiki na Kwang'ethe eneo hilo la Githurai.
Andika hapo sahi na nirudi hapa niendelee na kuhubiri.
Wazazi ambao walizungumza na waandishi wa habari hawakuweza kuficha furaha yao, wakitaja mradi huo mpya kuwa bora zaidi, wakisema kuwa shule hiyo mpya imelipa eneo la Manguo mtazamo mpya.
Teseka sana, tulikuwa tunatoka hapa tunapeleka watoto Mwiki, wengine wanapeleka watoto Kimbo, wengine wanapeleka watoto kwa Ng'ethe.
Tulikuwa na uzito sana ya mashule. Sasa tunaona tutaweza kusomesha watoto wetu vizuri na wataweza kuendelea mbele.
Mradi huu ni ahueni kwa wazazi na hata watoto katika eneo hilo ambao wamekuwa wakisafiri kwa kilomita nyingi kwenda shuleni zingine zilizoko karibu, kuhatarisha usalama wao.
Unakuta watu pombe imejaa kwa hii nini hii mto yote ikipikiwa pombe, na tunashukuru serikali kwa sababu ya ule usaidizi kutoka kwa NCDF vile imesaidia na hii shule ikaweza kujengwa hapa.
Shule katika eneo hilo, haswa shule ya msingi ya Mwiki, zina msongamano mkubwa na bado zinakabiliwa na uhaba wa miundombinu ili kuhudumia wanafunzi wote kwa ufanisi.
Mpango wangu ni kufanya au kujenga shule tano katika eneo hili kabla muhula wangu kufika tamati. Ni shule mpya kabisa tumejenga, tumepata shamba hili na tumetumia pesa ya CDF kuanzisha hii shule.
Mbunge wa Ruiru Simon King'ara alitoa wito kwa mashirika yaliyo ndani ya kaunti ndogo kuwaunga mkono kwa msaada wao. Mweni Mwema nikiripotia runinga ya KU.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo imetuzalishia akiba ya neno siku hii ya leo, ambapo tunaangazia neno ustawi, manake ikiwa hali